Shalom mwana wa Mungu, na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja na wewe. Ni rafiki yenu Mchungaji Tito Japhet Mwalongo, napatikana Dar es Salaam hapa karibu na uwanja wa Azam Complex, tuko nyuma pale. Mungu akubariki sana. Leo Mungu ametupa neema, nafasi na kibali cha kuja kubatiza watu. Ukiangalia neno, mara nyingi nimekuwa nikilizungumzia neno kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 na 16, anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Lakini jambo la kwanza anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Manake ni kwamba watu tunaowahubiria wanaanza kwanza kuamini, baada ya hapo tukio linalofuata ni ubatizo, baada ya hapo ndio wokovu. Mtu hawezi ukasema umeokoka kama bado haujabatizwa, kwa sababu vitu hivi lazima vitembee kwa pamoja. Kuamini, yani unamwamini Yesu Kristo, unabatizwa, kisha unaokolewa. Kitabu kizuri tukiangalia cha Injili ya Yohana sura ile ya 3 kianzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka 5, tunaona kuna mabishano baina ya Yesu na Nikodemo. Yesu anazungumza kwa habari ya mtu kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo anasema mtu awezaje kuzaliwa kwa mara ya pili? Je, anaweza kurudi kwenye tumbo la mama yake akazaliwa tena kwa mara ya pili? Yesu anasema mtu asipozaliwa kwa maji Roho hauwezi kuona ufalme wa Mungu aliye hai. Leo watu wamekuja kuzika utu wao wa kale mahali hapa, ambapo ukiangalia kitabu cha Kwanza sura ya 15 ukianzia mstari wa 40 mpaka mstari wa 44 unaona pale anasema iko miili ya asili ya dunia na iko miili ya asili ya mbinguni. Mwili wa asili ya mbinguni ni mwili wa roho. Na hapo Paulo anatukumbusha kwamba tuenende katika roho. Maanake usipobatizwa automatic utashindwa kutembea katika roho. Lakini pia kuna faida ambazo tumeziona. Unapobatizwa manake unauzika utu wa kale na unafufuka utu mpya pamoja na Kristo Yesu. Lakini si hivyo tu, tumeangalia kwa habari ya mwili ambao wa asili mara nyingi unakuwa mwingi. Biblia inasema unapandiwa udhaifu na unafufuliwa katika kuka. Unapandiwa aibu na unafufuliwa katika fahari. Unapandiwa magonjwa na unafufuliwa katika nguvu. Nini nasema? Nazungumza kwa habari ya ubatizo. Na ubatizo sio wa maji machache, ubatizo ni wa maji mengi. Ubatizo wa maji machache ni kubarikiwa. Ni kubarikiwa. Na wanaobatizwa ni watu wazima waliojitambua nini wanachokifanya na nani waliomwamini. Watoto wadogo hawawezi kubatizwa. Yesu akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Neno anasema akawabariki. Maanake watoto wadogo wanabarikiwa na watu wazima ambao wamejua jema na baya, hao wanabatizwa ili kuzika utu wao wa kale, wafufuke pamoja na Yesu Kristo. God bless you wherever you are. Amen, amen, amen.